Habari za wakati huu mtazamaji wa Basic Super TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea pale nchini Zambia, ambapo afisa wa polisi kutoka pale nchini Zambia anaitwa Titus Phiri amekamatwa kwa madai ya kuachia huru wafungwa zaidi ya 13 ili kusherekea usiku wa mwaka mpya hali ya kuwa amelewa. Na kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi kutoka pale nchini Zambia imeeleza kuwa Phiri ambaye ni mpelelezi wa ngazi ya inspector ametuhumiwa kuchukua funguo ya seli kwa nguvu akiwa katika hali ya ulevi, kisha kufungua seli za wanaume na wanawake na kuambia watuhumiwa kuwa wako huru kuingia mwaka mpya, na wafungwa wakakimbia na kuondoka, wafungwa zaidi ya 13 wakifurahia kuachiwa, lakini pia wakizingatia kile ambacho kimezungumzwa na askari huyo kwamba wako huru kuingia mwaka mpya, kwa maana washafunguliwa kwa ajili ya kufurahia mwaka mpya. Mpaka sasa msako mkali unaendelea kuwatafuta wafungwa hao zaidi ya 13 waliotoroka, miongoni mwao wakiwa ni wale wanaokabiliwa na tuhuma za makosa ya unyang'anyi na shambulio, na huku hofu ikitanda kwamba huenda makosa hayo ambayo walikuwa wameyafanya ama yaliyosababisha kwamba mpaka wakafungwa huenda wakaenda kuyafanya pia huko nje, kwa maana ya unyang'anyi ama kunyang'anya watu ama kufanya mashambulio huko nje, yakazua taharuki ama yakazua gumzo pia huko nje. Aidha, jeshi la polisi kutoka pale nchini Zambia limeeleza kuwa litaendelea kushikamana na maadili ya sheria na kuhakikisha kuwa hatua kali zinachukuliwa dhidi ya maafisa wa polisi watakaobainika kutumia vibaya mamlaka yao ama kwenda kinyume na sheria. Hicho ndicho ambacho kimejiri kutoka pale nchini Zambia. Afisa huyo wa polisi Phil akichukuliwa hatua kali za kisheria dhidi yake, lakini pia akiwa amezua taharuki sana kuhusiana na hiki ambacho alikuwa akifanya, kama na kuwasaidia ama kuwatoa ama kuwatorosha wafungwa hawa zaidi ya 13 nje, lakini pia watu wakizua taharuki nje kwamba vipi kuhusiana na usalama wao, kwamba hawa wafungwa vipi kuhusu kuwajeruhi ama kuwadhuru hawa watu ambao wameweza kutoka huko nje, lakini pia vipi kuhusiana na usalama wa watu na mali zao huko nje. Hicho ndicho ambacho kimeweza kujiri kwa askari huyo, lakini pia taratibu za hatua anaenda kwenda kuchukuliwa askari huyu, kwa maana askari huyu Phil ambaye ni askari wa jeshi la polisi inaendelea kusubiriwa kwamba kitu gani kinakwenda kuamuliwa ama ni hatua gani inakwenda kuchukuliwa dhidi yake. Ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri kwamba serikali inakwenda kuamua vipi dhidi yake. Hicho ndicho ambacho kimejiri kutoka pale nchini Zambia. Weka maoni yako hapa, tuambie sasa kwenye kile ambacho anakifanya askari Phil kuonye kuachia wafungwa wawe huru kunako mwaka mpya, kwamba wako huru kabisa na wao pia. Weka maoni yako hapo. We mtazamo wako ni upi ama maoni yako ni yapi? See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.